Na kesho Ijumaa tarehe 10 mwezi huu imetengwa kuwa siku kuu ya kuwakumbuka Wakenya waliofariki kufuatia janga la mafuriko humu nchini. Wakenya wamehimizwa kutumia fursa hiyo kuwaaga wenzetu waliotuacha kwa kupanda angalau miti 50 kila mmoja, kukidhia juhudi za serikali za kuongeza eneo la utando wa misitu kufikia mwaka 2032.
Kufuatia mvua kubwa ambayo imesababisha uharibifu mkubwa pamoja na vifo, serikali inatathmini umuhimu wa miti katika mfumo wa ekolojia na tayari imetenga siku ya kesho Ijumaa kwa siku ya kitaifa ya upanzi wa miti. Ratiba ya upanzi wa miti imetolewa kwa shughuli hiyo ya kitaifa itakayoongozwa na maafisa wakuu wa serikali. Lengo ni kupanda miti milioni 50. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ataongoza shughuli hiyo katika kaunti za Tharaka Nithi na Kirinyaga. Mwanasheria mkuu Justin Muturi atakuwa kwenye msitu Ndoinet, eneo la Bomet, naye mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei anatarajiwa katika kaunti ya Bomet. Waziri wa mazingira Soipan Tuya ataongoza shughuli ya upanzi wa miti katika kaunti za Vihiga na Samburu. Waziri wa habari, mawasiliano na uchumi dijitali Eliud Owalo anatarajiwa katika kaunti za Nandi na Kisii, huku mawaziri wenza Kipchumba Murkomen na Davis Chirchir wataongoza shughuli hiyo katika kaunti za Mombasa, Homa Bay, Baringo na Kericho mtawalia. Kesho Ijumaa pia imetengwa kama siku ya kuwakumbuka Wakenya waliopoteza maisha kutokana na mafuriko yaliyokumba maeneo kadhaa humo nchini. Kwa mujibu wa serikali, zaidi ya watu 200 walipoteza maisha yao na wengine zaidi ya 180 kujeruhiwa. Aidha, watu 293 wameathiriwa na mafuriko hayo huku familia 54,000 zikipoteza makazi. Wiki iliyopita serikali ilitoa agizo kwa watu wanaoishi karibu na mabwawa 178 na mito kuhama na madereva wakashauriwa kuwa makini barabarani. Yusuf Far, Darubini.